Yes, karibu kwenye VAR. Ni siku nyingine tamu yenye ladha munakash kweli kweli. Mwamuzi wako nambari moja kwenye chumba cha VAR ni mimi Said Tuntu, bila kusahau niko na David hapa, wengi kwa kumwita Friji Bovu, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Bwana Friji Bovu, uko sawa sawa?
Ah, buheri wa afya ndugu yangu Tutu, niko buheri wa afya, mambo mazuri.
Mambo mazuri kabisa.
JM News tuko vizuri na tunahakikisha watu wanapata madini yaliyonyooka. Hapa hamna bla bla,
Hapa napata zile details zilizonyooka kweli kweli.
details zilizonyooka. Si ndio maana halisi ya kina Friji Bovu anakuwepo hapa, kina Gadson Muru anakuwepo hapa, mzee wa data mwenyewe Mbwaduke Ramadhan.
Hakika hakika
Kwa hiyo ndio maana halisi ya JM News, lazima ukupatikane watu ambao wanaongea mpira wenyewe.
hakika.
Niko hapa ndio.
Bwana Friji Bovu, unazisikia huko tetesi mtandaoni, una simu kubwa, una simu janja, kwa lazima utakuwa unazisikia tu.
Sana.
Inasemekana bwana Folz muda wowote ile tetesi zinaonyesha kwamba ataondoka pale Jangwani. Sasa nataka utuambie leo hizi habari zina ukweli namna gani, kwa sababu nyinyi kidogo kidogo wazee wachokozi wachokozi, mnachokoroa chokoroa huko mbele huko, mnaangalia angalia kiundani kabisa. Je, na ni makocha wapi ambao wanahusishwa moja kwa moja kujiunga na Dar es Salaam Young Africans? Karibu Friji Bovu.
Kama ulishawahi kuwa mwalimu aidha wa chekechea au nursery ambazo hizi ambazo zinafanya vizuri international, ama mwalimu wa primary au mwalimu wa O level au advance, kuna ule mwalimu wa zamu.
Ndio, ndio, ndio.
Walimu wote siku hiyo hawapo, au walimu wako kwenye mishe zingine, alafu mwalimu wa zamu yeye anakuwa tu pale anasimamia shughuli zote za siku hiyo pale na vitu kama hivyo. Sawa sawa, mwalimu wa zamu Folz sasa hivi ni kama mwalimu wa zamu
Friji Bovu.
au umeshawahi kuchambua soka, studio imeajiri watu wake wote wapo, alafu siku hiyo wachambuzi wote hawapo, alafu anakuwepo mchambuzi mwalikwa. Nasikia bana leo kuna mchambuzi wa zamu sijui nani na nani,
Au ukienda mbali kabisa kuna wale watoto wa field, walimu wa field wanaambiwa haya.
wanapewa kazi wafanye hapo, umeelewa? Kwa Romain Folz sasa hivi ni kama mwalimu, watoto wale wa field wanapewa kazi ya kusimamia simamia pale. Viongozi wa Yanga hawana imani na Folz kwa sasa. Of course ameshinda mechi zake, ametoka sare na Mbeya City pekee, lakini sasa mtihani mkubwa alionao Romain Folz ni kwamba bado hajakliki kwenye vichwa vya viongozi wa Young Africans pamoja na mashabiki wake. Mashabiki walitegemea wangeona Yanga yao ya moto zaidi kuliko ile Habdi Miloud. Mashabiki walitegemea kuona Yanga yao ina flow, inaopiga mpira mkubwa, lakini pia viongozi walitegemea kwa investment walioifanya, pengine timu yao ya Yanga Afrika ingekuwa bora kuliko ya msimu jana na misimu mingine iliyopita, lakini wanashangaa kwamba linapigwa pira kande, linapigwa pira hogo, linapigwa pira gimbi, yani vitu hawavielewi. Ingawa wanashinda, lakini napigwa pira gimbi kweli kweli, ndugu yangu.
Ndio.
Pira fulani gumugumu, alafu dakika ya jioni ndo wanakuja matokeo yanapatikana, lakini Yanga hawajazoea hizo shida.
Matokeo si yanapatikana lakini.
Yaani ushikilie roho kwamba eti tushinde, lakini umeshikilia roho no. Na Yanga pia hawajazoea homa ya vipindi. Eti Yanga wasubirie mgonjwa awe anaumwa usiku tu, haiwezekani. Sababu kuna ile mtu anaumwa usiku tu, mchana asubuhi yuko fresh. Homa zile homa za vipindi. Sasa Young Africans sio watu wa hivyo, hawapendi tabu kwa sababu timu wanayo.
Yanga hawapendi shida.
Na kama ulimsikia rais wa klabu yao Engineer Hersi Said alisema Yanga msimu huu ni Yanga bora kuliko Yanga iliyowahi kutokea kutokana na sajili ambazo wamefanya.
Maanake kocha Folz amewekewa kila kitu pale.
Kila kitu, wachezaji walioongezwa, sio kusajiliwa, walioongezwa wana ubora mkubwa sana tofauti na misimu mingine ambapo wao wamekuwa wakiongeza wachezaji.
Ndio.
Wewe tazama mtu kama Celestine Ekua, ametoka Zoman, amecheza ASEC Mimosas, amefunga magoli mengi, involvements huko, amefanya kila kitu. Amekuja mtu kama Lassine Komejic kutokea pale Mali, one of the best player, uwezo wake ni mkubwa sana, anagusa anaachia. Amekuja Musa Balakote ambaye watu wengi walikuwa wanajua anaenda Simba,
Usajili wake uliwika kweli kweli.
ndio uliwika kuliko sajili zingine zote. Yuko pale Andy Bobo Boyeli, kina Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, kina Offen Chikola, wengi, kina Edmund John, hata wazawa bora sana.
Ndio.
Lakini kwa pira hili tiatia maji tiatia maji, wakasema we Folz, wewe angalia kibarua kingine. Sasa hivi uko hapa, lakini akili yetu inawaza kutafuta kocha mwingine kwa sababu hubadiliki kutokana na mbinu na mifumo yako ulionayo. Unajua Young Africans ya Folz hawajafungwa.
Ndio.
Yanga kacheza na JKT Tanzania mchezo wa kirafiki kashinda.
Ndio.
Kacheza na Fountain Gate kashinda.
Ndio.
Kacheza na Tabora United kashinda. Kaenda kucheza na Rayon Sports kampiga goli 3. Kacheza Ngao kampiga Simba. Katoka hapo kaenda kumfunga Wiliete Benguela goli 3 kule kule.
Wanatoka kule wanaingia hapa wanampiga tena chuma hizo hizo.
Mm.
So ni Yanga namna gani? Yanga ambayo inaweza ikakufunga lakini haikushawishi kuitazama.
Mm. Mm.
Yanga fulani unaweza ukawa unaitazama huko unasinzia.
Mm.
Yanga fulani unaitazama kama movie ya Titanic,
Mm.
na ule wimbo unapita taratibu,
Mm. Chombeza. Mm.
yaani unaingia baharini na Yanga Afrika hiyo ya Titanic.
Mm.
Ah, wewe tulia. Na mechi iliyomharibia zaidi ni ile ya Mbeya City, wanakoma kumwanya mpira viongozi wote unaambiwa wa kuongea, kila mmoja siku hiyo engineer amenuna, kila mmoja kanuna.
Mm. Mm. Mm.
Wanafanya utaratibu wa kutafuta kocha mwingine. Kwa hiyo yuko pale kama saidia fundi kwa sasa.
Mm.
Romain Folz sasa hivi kama saidia fundi tu, anasikilizia mchongo wake lini utakaa sawa na vitu kama hivyo.
Mm.
Wale wengi wanaficha ficha.
Mm.
Ukimuuliza Ally Kamwe anakuambia no, kocha bado tunaye.
Mm.
Lakini sisi wapembuzi na wadadavuzi wa mambo tunafahamu Yanga wanafanya hata kidogo, hata kidogo.
Mm. Na friji lako haligandiki hata kidogo.
Friji langu bovu.
Mm. Mm.
Young Africans wameweka kama chambo na sasa hivi wanachofikiria ni kumpata kocha. Kwanza walimgusa, walikuwa wanamsikilizia mwamba mmoja.
Mm.
Unasikia tunasikilizia mchongo.
Mm.
Mwamba mmoja anaitwa Sead Ramovic.
Mm. Kocha wa zamani yule wa Yanga.
Mjerumani huyo. Toka tu msimu jana pale, gusa achia twende kwao, piga pasi nyingi.
Ndio. Mm.
Yule mwamba yuko CR Belouizdad, Shabib Rian.
Ndio. Mm.
Kule wanataka wamle kichwa. Kutokana na mwenendo wake wanamfikiria wamle kichwa.
Mm.
Sasa Yanga nao wamekaa kwenye kona.
Ndio.
Wanasikilizia wakimla kichwa bebe. Lakini wakati wanasikilizia hiyo, wamemwona pia kocha mwingine, nakupa hiyo ndugu yangu.
Mm. Nani huyo?
Mwamba mmoja anatokea timu ya taifa ya Madagascar.
Mm.
Madagascar hivi karibuni mmewahi kuiona.
Mm.
Inapiga pasi nyingi sana, mpira mkubwa sana Madagascar.
Wanapiga pira la pasi nyingi kweli kweli.
Sana, pasi nyingi sana, wanakichafua mno. Tunaona kwenye AFCON namna ambavyo Madagascar walikuwa wanasumbua.
Ndio.
Kwa Young Africans jicho lao sasa hivi limehamia kutafuta kocha ambaye anaweza kaendana na kasi ya timu yao na falsafa ya timu yao.
Ndio.
Najua Yanga ni timu inayopenda kutumia mawinga, lakini pia timu ambayo inapenda kupossess sana sana, kumiliki mpira.
Mm. Mm.
Timu ambayo inapenda kufanya high pressing.
Mm.
Unaona bwana, timu ambayo haipendi kupoteza mpira.
Ndio.
Ndio Yanga jinsi ilivyo. Sasa wamemfuata bwana mwamba huyu mtaalamu kabisa anaitwa Rodmon Rokonabe. Kwa hiyo hata jina lazima kidogo uweke visi mdomoni.
Mm. Mm. Hakika, hakika.
Romuald Rokonabe. Huyu ni ana umri wa miaka 60. Kwa hiyo Yanga sasa wametoka kwa kijana wanaenda kidogo kwa mzee fulani hivi, age kidogo imesogea sogea.
Mm. Si hekima zitapatikana hapo na busara zaidi.
Mpira mwingi lakini wanaangalia na umri pia, hekima na mambo kama hayo. Huyu mtaalamu pamoja na age ya miaka 60 amefanya Madagascar anacheza mpira mkubwa kama Barcelona, pasi nyingi sana, wachezaji wana endurance, determination, hawachoki, na yeye sasa ndo anaangaliwa na Young Africans.
Mm. Mm.
Nimeona comment za watu wengi wanasema huyu ni kocha mzuri bwana.
Mm.
Watu wa Yanga wanasema engineer tuletee huyu.
Mm. Mm.
Kwa mashabiki kuna wakati wana nguvu pia wakishawishi, hasa hizi timu mbili kubwa.
Mm.
Kwa kama watampata bwana Romuald, nafikiri ni mmoja wa kocha ambaye anaweza akasukuma gurudumu la Yanga na userious wake alionao.
Mm.
Unajua huyu Romain Folz ni barobaro, kijana mdogo sana.
Mm.
35 mzee wangu.
Mm.
Bado mdogo mno.
Mm.
Na hata Yanga sijajua walifikiria nini kwenda kumchukua, kwa sababu ukiangalia hana mafanikio.
Si tunaangalia vijana sasa hivi vijana.
Ni vijana, lakini unaangalia na CV yake pia. Huyu kocha Romain Folz hamalizagi msimu.
Ndio.
Hamalizi msimu, yani kumaliza msimu kwake ni mtihani.
Mm.
Kuna alikuwa kwenye klabu moja inaitwa Horoya, hajamaliza hata miezi miwili akala kichwa pale.
Okay.
Kwa hiyo sio kocha ambaye unaweza ukamwamini akakupa kile ambacho unakihitaji. Ila Yanga kwa sababu waliamini wachezaji bora walionao, waliamini kwenye investment ambao wanaifanya, wakaamini hata akija kocha yoyote yule, Young Africans bado itasonga mbele.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huyu mwamba amekuja, anapigwa pira gumu kipindi cha kwanza, bado hana selection nzuri ya kikosi, bado selection poor. Utaona kabisa mtu kama Ekua amekuwa kawaida.
Mm.
Lassine Kouma anakuwa kawaida.
Mm.
Balakonte watu wanaanza kumsahau. How? Una silaha kama zile lakini bado una haha kupata first 11. Leo umemweka muda nje lakini bado timu yako ina struggle. Wachezaji wakubwa kina Andy Bobo Boelu wapi nafasi? Kwa hiyo ni kocha ambaye atawachelewesha kwenye mafanikio.
Mm.
Utashinda lakini utakutana na timu ambayo haikati pumzi dakika zote na kupelekea moto.
Mm.
Hapa hapa kwenye ligi unapotea. Simba kidogo Mbeya City wameonyesha. Ilikuwa sio bora Diarra leo tungezungumza habari nyingine.
Hakika.
Dakika za jioni anakosa goli Mayanga pale. Unakumbuka?
Mm.
Diarra akaenda akafanya save ya maana kabisa akaokoa. Kwa point yangu ni nini? Romain Folz hajapoteza. Anaondoka pale kama jamaa mmoja alikuwa anaitwa Krimpoti. Krimpoti naye alikuwa Yanga pale. Naye hivyo hivyo alishinda mechi zake.
Yanga wakaona mpira wake sio mzuri, hauvutii, mpira mgumu, wakaachana naye. So hata huyu yuko kwenye kipindi cha kuachwa, ni muda tu anasikiliziwa pale.
Mm.
Soon Yanga akikamilisha kupata kocha wao mkuu, yule mwamba wanamuaga pale kwenye peji yao, utaona
Mm. Kocha Madagascar CV zake zikoje?
anashinda kwa sababu kwenye timu ya taifa anaipeleka timu yake mara kwa mara AFCON, kufika kwenye group stage.
Mm.
Ni kocha ambaye analeta changamoto sana.
Mm.
Na ni kocha ambaye anatengeneza zaidi vipaji.
Mm.
Hakubali kuona eti mchezaji fulani yeye ndo awe anategemewa zaidi kwenye timu. Ni kocha ambaye anaamini kwa wachezaji wote waliopo, lakini kwa vijana pia.
Manake majukumu anagawa kwa watu wote.
Yes, wote. Na Yanga ukiangalia imesheheni vijana wengi sana.
Mm.
So ni kocha pia ambaye ana mifumo yake ni mepesi kuweza kueleweka ndani ya club.
Mm.
So my point is kwamba Yanga akifanikiwa kumpata yule mwamba anaweza akawasogeza sogeza kwenye nchi ya ahadi anayoitaka, kwa sababu Yanga leo hii inahitaji tu kocha ambaye yuko serious, inahitaji kocha ambaye tayari yuko matured enough, kocha ambaye anajua kazi yake ni ipi anayoifanya kwa mustakabali wa club.
Mm. Mm. Ndio.
Sio huyu ambaye anatafuta kutengeneza CV. Huyu Ronald akija sio kwamba eti anataka kutengeneza CV kwa Yanga.
Mm.
Ni kocha ambaye tayari yeye mwenyewe ana CV yake, age yake inambeba, lakini ni kocha ambaye yeye mwenyewe anatamani apate mafanikio, lakini klabu ipate mafanikio zaidi.
Okay. Ndio. Mm.
Huyu sasa anatafuta yeye mwenyewe kukua kwenye klabu.
Mm.
Kwa hiyo ana ndoto mbili.
Mm.
Ya kwanza, mimi nifanye vizuri, nionekane huko mbele kwenye CV yangu.
Ndio.
Pili, timu ya Yanga ishinde. Sasa timu haiwezi kawa inashinda alafu haiogopi hii. Leo hii kuna klabu inakuambia kabisa, mimi kocha aliongea juzi Malale 50K akasema na setting plan ya kumshambulia sana Yanga.
Hakika.
Wewe bwana wewe. Lini kocha mzawa akasema eti ana uwezo wa kumshambulia Yanga Afrika ile tunayojua sisi? Ina maana tayari kuna ile fear factor kwamba kuna hofu fulani tayari klabu ya Yanga, ile hofu imeanza kuondoka kwenye baadhi ya vilabu kwamba sasa hivi hatuwaogopi, hatuwahofii.
Mm.
Kwa nini?
Mm. Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe, ndio timu ya kawaida ile, tia maji tia maji, pira kande lile, tunaweza tukawamaliza, sio?
Mm.
Lakini zamani Young Africans unapoingia kucheza nao unajipanga maradufu kweli kweli.
Unashika roho, unashika mkono rohoni hapo na kutizama mara mbili mbili.
Yaani unaenda kupunguza tu idadi ya magoli kwamba isipofika 5 6 6 3.
Hakika.
Kwa hiyo sasa hivi eti mtu anakuambia naenda kumshambulia, na kweli alimshine, alimshambulia sana. Mbeya City wanafika kwenye lango la Yanga kila wakati.
Mm. Mm.
Sasa ile ni mbaya kwamba unaweza kukutana na timu ambayo ina heavy squad, timu yenye strong squad, alafu timu ambayo haina makandokando, timu ambayo ina endurance kwa maana uvumilivu wa dakika 90.
Ndio.
Yanga anapasuka, na akipasuka, akipigwa mfano akipoteza point 3 jumlisha na ile nyingine 2, kudondosha pointi 5 kwenye ligi hii, kumkuta Simba ambaye anautaka ubingwa inaweza ikawa jambo lingine gumu sana.
Mm.
Kwa Yanga wameangalia hilo, wanataka kuangalia kocha mwingine ambaye anaweza akasogeza na kuhitaji.
Mm. Bwana Friji Bovu umeeleza vizuri kabisa, lakini leo bwana, kabla hujaondoka, hebu waage watazamaji wangu wa JM News TV.
Niwaage leo, mimi ndo niwaage sasa.
Uwaage wewe. Wewe ndio uwaage leo, ndio ufunge kipindi bwana.
Mimi ndo nifunge kipindi. Bwana, asante sana mashkulan. Najua wote mlikuwa mko pamoja nasi na hakika mmehabarika na mmeenjoy sana vitu vya tofauti, vitu adimu. Na hapa ndo JM News, endelea kusubscribe, usisahau kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification kwenye channel hii ambayo hakika ni maridhawa na tunakuletea vitu vya tofauti tofauti. Leo nipo mimi, kesho yuko fulani, ili mradi tu upate kuburudika. Hapa tukulii bando. Kuna sehemu zingine ukienda bwana unaliwa bando alafu story sio ya ukweli. Lakini ukikaa hapo unapata taarifa ambazo zimekuwa kamili, taarifa ambazo zimethibitishwa. Tuko hapa kuhakikisha tunakupa burudani ambayo imenyooka kweli kweli. Na leo ulikuwa nami mchambuzi wako David Pascal Friji Bov, na aliongoza kipindi hiki bwana mtaalamu heavyweight Said Tutu, namba moja kweli kweli, jitu heavy, jitu heavy kweli kweli, limedondosha madini hapo ya Kiarabu.
Saidi Tuntu. Mm.
Sema next time akija hapa namwambia aongee Kiarabu. Leo amegusagusa kwa mbali. Endelea kuenjoy. Nikutakia wakati mwema.